Hii ndiyo safari ya mwisho ya mpendwa wetu marehemu Ali Hengo aliyesitiriwa hapa katika makaburi ya familia kijijini kwao Manerumango, Kisarawe, Pwani. Akizungumza baada ya mazishi hayo, kiongozi wa dini aliendesha shughuli za mazishi ya marehemu Ali Hengo, Sheikh Shabani Ali, amewasihi waombolezaji kuwa kifo ni safari isiyoepukika, hivyo kila mwanadamu anapaswa kutumia msiba huo kama funzo litakalomsaidia kujiandalia maisha mema hapo kesho ahera.
Tumemzika mwenzetu kwa mikono yetu na tumeshuhudia sote, na sisi pia utafika wakati tutakuja kuzikwa kama hivi. Lakini la msingi ni nini? Lakini ambao hawako na sisi, wako nyumbani, watoto wetu, wake zetu, wale wote ambao wamefanya shooting ya video wachukue ujumbe huu wakati ule wametulia na watoto wao na wake zao na jamaa zao, wawaonyeshe na kuwaambia kwamba tukifa tutafanyiwa kama hivi. Yanamfuata bayiti mambo matatu anapoletwa kaburini. Huyu bwana kama alikuwa ana magari yake, ana pikipiki zake, vyote hivyo vimepandisha watu vikamleta kuja kumzika. Cha kwanza. Cha pili, jamaa zake, marafiki, ndugu wa karibu, wapenzi waliokuwa naye katika uhai wake, nao pia wamemfuata mpaka hapa. Na cha tatu hicho ni amali, matendo, ima yalikuwa mazuri au yalikuwa mabaya, hayo pia yanamfuata.
Makamu mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoani Pwani, Harold Shemsanga, anaeleza wasifu wa marehemu katika kipindi chote alichowahi kufanya naye kazi.
Huyu Bwana Ali Hengo alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Pwani, na mie hapa ninayezungumza nilikuwa makamu wake. Kwa hiyo ni msiba mzito sana huyu mtu ambao ametuachia, ni pengo kubwa sana, kwa sababu tumefanya naye kazi kwa zaidi ya miaka 8 sasa, nikiwa mimi ni makamu wake. Hivyo tumekuja kuwakilisha waandishi wote wa habari mkoa, na kwa niaba yao tunaomba tuwasilishe rambirambi zetu kwa mtoto wa marehemu, lakini pia pokeeni salamu kwa viongozi mbalimbali ambao wamekuwa wakifanya naye kazi Ali Hengo. Kwa kweli amepokea msiba huu kwa majonzi makubwa toka tarehe ile ambayo ilitokea ajali pale Mikese Morogoro, na taarifa kusambaa, basi imekuwa ni majonzi kwao, lakini yote kwa yote tumuombee ndugu yetu Ali Hengo basi apumzike mahali pema peponi. Amen.
Afisa habari kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Pwani, Zabroni Bugingo, kwa niaba ya serikali ya mkoa anapata fursa ya kutoa salamu za pole kwa familia, huku akimtaja marehemu Ali Hengo kuwa ni kiungo muhimu aliyewaunganisha waandishi wa habari na serikali ya mkoa.
Mimi pia ni mwanataaluma mwenzake, kwa maana ni mwandishi wa habari vile vile. Nimemfahamu siku nyingi, ni mtu ambaye katika kazi zake alikuwa akizingatia maadili ya kazi zake mpaka alipofikia hatua ya leo. Kwa leo nimewakilisha ofisi ya mkuu wa mkoa. Salamu za Mheshimiwa mkuu wa mkoa ni za pole nyingi, anasikitika pamoja na familia, ndugu, jamaa na marafiki.
Akizungumza kwa niaba ya familia, mtoto wa marehemu Shabani Hengo akatoa shukrani za dhati kwa waombolezaji waliojitokeza kumsitiri marehemu baba yake.
Peke yetu familia tusingeweza kufanikisha hili. Kwa misaada yenu ya hali na mali imetuwezesha muda huu kufanikisha kumpeleka sehemu ambayo anastahili kuwa. Tuwashukuru sana Press Club ambao wametupa rambirambi kwa rambirambi, lakini pia tangu mwanzo wa ajali wamekuwa karibu sana na sisi tangu mara kwanza ajali inatokea pale Mikese, tangu tuko Morogoro sasa rufaa, tangu mpaka tunarudi Muhimbili, tunapelekwa ICU, wamekuwa pamoja na sisi sana. Tuwashukuru sana ofisi ya mkuu wa mkoa, tuwashukuru ndugu familia ya Hengo. Hatuna mengi ya kusema, lakini kikubwa ni kwamba mtabakia kwenye mioyo yetu kwa namna ya msaada ambao mmetufanyia sisi kwetu hatuwezi kuulipa. Hakuna msaada mwingine mkubwa kwa mzee wetu ambao tulikuwa tunahitaji kuliko huu wa kufika na kumwombea dua mzee wetu.
Nikiripoti kutoka Kisarawe mkoani Pwani, mimi ni Ahmad Nandonde.